Ndio maana wazee wetu wa zamani waliishi miaka mingi kuliko sisi. Wazee wa zamani, hizi dongo zenye mvi hizi hatuziwezi. Hizo dongo zenye mvi, hizo dongo nyingine achana nazo kabisa hizo. Sisi leo mtu akizidi sana umri wake miaka 45 50. Lakini wenzetu waliishi mpaka 100 na kitu wale, kwa sababu wale hawakunywa soda, sio washamba la. Wale hawakunywa soda kwa sababu kwenye soda kuna kemikali. Ili iwe soda lazima utengeneze kemiko kwenye mwili, na kitaalamu soda ina madhara makubwa kuliko kitu chochote. Ukitaka kujua, nenda kanunue soda Coca, kanunue, ondoka mpaka nyumbani. Kama una choo cha sinki kichafu, tafuta mbili tu, mwagia mwagia, alafu safishia choo, kitatoka cheupe kuliko ungefulia Omo. Wallahi, na hapa niko kwenye mimbari, kanunue. Ina chemicals, ni hatari kwa maisha yako. Maji ya kunywa safi, ukiangalia pale kuna contents pale wameweka ambazo wanaelezea zile wanaita viambatishi vilivyochanganywa na maji. Ukizisoma pale utakuta calcium, potassium, carbohydrates, sijui vitu gani vimetajwa pale, 5%, 65%, 0.5%, 1.5 vimetajwa pale kwa viwango. Ni vitu hatari sana. Kwa nini maji unayochota kwenye bomba au kwenye kisima ambayo hayajawekwa dawa? Maji yaliyochotwa kwenye kisima, maji yaliyochotwa kwenye kisima ya kawaida ambayo hayakuwekwa dawa yoyote, uwezo wake wa kuishi ni siku 4 mpaka siku 5, yanaanza kuchacha. Uongo kweli? Maji yaliyochotwa kwenye bomba ambayo yamechanganywa na dawa kuchujwa na kusafishwa, uwezo wake ni kukaa kati ya siku 7 na siku 9. Uongo kweli? Maji yaliyowekwa kwenye chupa yanaweza kukaa mpaka miaka 2. Kuna tofauti gani na maji ni yale yale? Haya hapa ya awali yana vimelea vya asili, hayana kemikali za kuzuia wadudu. Haya yaliyowekwa kwenye bomba yana kemikali nusu, haya yaliyowekwa kwenye chupa yana zaidi ya nusu ya kemikali. Kemikali zile unapozinywa katika mwili wako, za soda, za juisi, sijui za vyakula gani, za maji, zinapoingia kwenye mwili zinatengeneza kitu kinaitwa uric acid. Uric acid ni mkusanyiko wa sumu, takataka zitokanazo na mabaki ya chakula kilichochacha na kemikali za mabaki ya maji, juisi na vyakula vya makopo, pamoja na mchanganyiko wa baadhi ya mabaki ya sumu yatokanayo na dawa unazokula wewe baada ya kuugua malaria na magonjwa mengine. Ukinywa capsules yoyote, ndani yake umekunywa sumu. Ukinywa anti-malaria yoyote, ndani yake umekunywa sumu. Ukinywa painkiller yoyote, ndani yake umekula sumu. Na sumu hii yote inakwenda kufanyiwa filtration kwenye figo na kwenye ini. Ukipiga hesabu kati yetu sisi, katika kila watu 10 unaowaona barabarani, watu 8 wameathirika kutokana na sumu, na maini yao yamebadilika kutoka kwa mekundu kuelekea kwenye weusi yaliyobeba koti ya damu ya nyeusi, na hii inatokana na mabaki ya sumu kuwa mengi katika mafigo. Jambo hili katika maini na mafigo, jambo hili linaleta athari kubwa, na ndiyo maana kila mmoja kati yetu amekuwa mgonjwa. Leo nani anaweza kuthubutu kusema mimi nakaa miaka 2 sijawahi kumeza dawa? Miaka 2 sijawahi kumeza dawa, kati yetu anyoshe mkono juu. Wazee wa zamani walikuwa wanaishi mpaka miaka 8 hajameza dawa, kwa sababu akiugua tumbo dawa yake ni mwarobaini, akiugua kichwa anatafuna mpera, akiugua sikio anaweka sijui mwangajini, anatafuta kila kitu kinatokana na kile cha asili. Lakini leo sisi tunakula madawa, makemikali yarundikana. Na ili kuthibitisha kwamba miili yetu imeshaathirika kutokana na sumu, hata tukinywa maji kwa wingi sumu inakuwa nyingi kuliko kiwango cha maji tunachokunywa. Na formula ya kwanza ya kuthibitika wote tumeathirika kutokana na sumu zitokanazo na kemikali, mikojo yetu wote imekuwa ya njano. Nani anaweza kuthibitisha mimi mkojo wangu unatoka kama vile maji ninayoyanywa? Anyoshe mkono juu. Hizi ni kemikali zilizorundikana katika miili yetu kutokana na sumu. Sumu hii inakuathiri sana na ndio inayopunguza uhai wako, kwa sababu sumu hii inaua sehemu ya majeshi ya kinga katika mwili. Kama Mtume alisema umri wangu wa umri wa umma wangu utakuwa baina ya miaka 60 na 70, hatuwezi kufika kwa sababu majeshi yanaweza kutuprotect kwa maradhi kuishi miaka 60 hayapo. Lazima umri ukatike tu. Nini cha kufanya? Mimea 7 iliyotajwa na Qur'ani. Sallu ala nabi.
Sijui nimeeleweka hapa? Sasa daktari nishahama, sio mwanahistoria wala sio mwanasayansi. Sasa daktari, nakupa tiba sasa. Ndio wewe huwezi kuumwa na si tupo hapa. Habari ndio hiyo. Unaitaka habari? Habari ndio hiyo. Mashehe vijana lazima mseme habari ndio hiyo nini? Tumswalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ninachotaka Waislamu kifahamu ni kwamba ipo mimea, na mimea hii kimsingi imetajwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitaja na Qur'ani pia imeitaja. Mimea hii katika hii saba mitano imetajwa na Qur'ani ni katika ile iliyolimwa na Bani Israili. Bani Israili walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi ya Kanani, walipovuka wakati ule Suez ilikuwa haijachimbwa, ile kana Suez ilikuwa haijachimbwa, ilikuwa pale unavuka tu pakavu. Walipovuka bahari ya Shamu kwa upande wa pili, walipochimba wakaondoka zao. Wakati wako jangwani, Bani Israili walikuwa wanakula vyakula kutoka mbinguni. Wamekula vyakula hivi kwa miaka 7. Maana walifika mahali akamwambia Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Musa, mwambie huyu Mungu wako, yeye ndo kajifanya kututoa kule tulikokuwa tunatafuta vyakula vyetu, anajifanya kutupeleka huko kwenye nchi anayodai ya baba yetu. Sisi hatukuwa na safari hiyo, hatukuwa na kazi nayo. Wewe ndio umetupeleka, mmejifanya kimbelembele na Mungu wako mnatupeleka huko. Sisi hatuna kazi ya kulima. Vyakula vyetu tulivyoondoka navyo vishakwisha. Mungu wako kafanya njama aje atulie jangwani. Sasa kama kweli anataka huko twende, atuletee vyakula hapa. Mungu akamwambia Musa, waambie Bani Israeli waandike majina. Kila ukoo na nyumba iliandika majina. Ni kila nyumba ilikuwa inaandika jina. Kama mko familia watu 9 na mimba pia inaandikwa. Alafu yale majina yanakusanywa kwa mkuu wa kituo, yani wa nyumba zile 5 au 10. Alafu alfajiri kila nyumba kinashuka chakula kwa jina la watu wa nyumba ile. Breakfast inashuka hapo, dinner na lunch na maji yenu ya kunywa. Yaani unakuwa na kiriba chako cha maji kiko pembeni, chakula cha mtoto, chakula cha mkubwa, cha baba, cha mama. Yaani kila mtu na chakula chake na maji yake ya kunywa. Vidume wakala miaka 13. Neema zilipozidi wakamwambia Musa, bana, si tushachoka kula vyakula vya namna moja. Wajua Bani Israeli majeuri. Angalia neema, na neema ikizidi, ndugu zangu Waislamu, ndivyo mambo yalivyo. Neema ikizidi kukufuru huwa wala si jambo la ajabu, na mwenye neema kukufuru ni rahisi kuliko asiye na mali. Unaweza ukawa na mwanamke mzuri, mke mzuri, na mtaani kwenu watu wakasema Dr. Sule kifaa chake masha Allah. Basi ukajikuta unatembea na house girl, sura yake kama jeifongo la jeshi, lakini mwenyewe unajikuta eti umebadilisha mazingira eti. Jamani, yani una mke bomba unakwenda kuzini na mwanamke hata hafai, hafanani. Ndivyo ilivyo neema ikizidi. Neema ikizidi ndivyo ilivyo. Wapo watu humu wanawake wazuri kweli kweli. Nilikaa siku moja mahala fulani na rafiki yangu, akawa tumekaa, akawa ananiambia, Shekhe, mimi nataka kuongeza mke wa pili. Yule mkewe ninavyomjua mimi nilimwambia maneno yafuatayo: Mungu anaweza kukupa neema usijue neema, ikikutoka ndio ukagundua kuwa neema imekutoka. Yaani ana mke hana sababu za kuoa. Unaoa nini? Maana kila idara anakubali. Ukitembea naye kitu kikiwa nyumbani nafsi inatulia. Una sababu gani kwenda kuoa mke mwingine ukamtaarifu huyu akaacha ibada ukaanza kupotea bila sababu? Sikatazi kuoa wake wengi, mnielewe vizuri. Lakini wakati mwingine naweza kuwa sababu ya kuoa mke mwingine ndo kamvuruga na huyu ukajikuta na dini imeharibika nyumbani kwako. Maana si tunaoa kwa kutazama, hatuoi kwa kumshauri Mungu. Wewe unaoa tu kwa sababu umekipenda, akija ndani anamkorofisha huyu aliyekuwa anafanya watoto wafanye ibada, wasome, wafanye kila kitu, badala ya kuwa sasa ukirudi unasikiliza habari za kaswida na vitu vingine na masomo si vitu gani. Sasa wewe ukirudi nyumbani watoto unawakuta wanaimba bongo flava, maana mama kesha haribika. Tuangalie huku kuoa kwetu mabwana, sio tumepewa ruksa tena tukaitumia vibaya. Kwa hiyo Bani Israeli wakamwambia Musa, bwana usituchanganye, vyakula vya hali moja si tushachoka. Mungu akawaambia basi waambie walime. Wakaenda mpaka mto Yordani, wakataka kuvuka. Kabla hawajavuka mto Yordan, Mungu wakavuka mto Yordan. Walipokuwa ng'ambo mwa mto Yordan, kilomita 150 kutoka mji wa Yerusalemu, ambayo ni kilomita 50 tu upande wa jangwa la Arab, karibu na lango kuu la Yerusalemu, wakaweka kambi hapo, wakaishi kwa miaka 13. Hapa ndipo walipolima mimea ya aina saba. Mimea ya aina ngapi? Saba. Mimea hii ni dawa kubwa katika maisha ya mwanadamu. Tumswalieni Mtume. Sasa hapa nitasema yafuatayo tu kwa sababu nilipewa nusu saa na mimi nishatumia saa nzima. Sina adabu hata kidogo, shekhe nisamee. Mimea saba. Mimea hii ni dawa kubwa sana. Ndiyo mimea yenye uwezo wa kutoa sumu katika mwili. Sasa hivi tumeikusanya na tumeitengeneza katika pakiti. Tuseme inshallah. Tumeiweka hivi kwa sababu ya faida za wanadamu. Mwenye kunywa pakiti hizi kwa siku 6, yani siku 3 za kwanza, siku 3 za pili, au siku 9, itategemea na maradhi. Tumeandika mle maelekezo. Mimea hii inakupa faida kuliko kawaida. Siri ya kwanza, ukinywa dawa hii, mimea hii iliyochemshwa, alafu kanywa maji yake, glasi asubuhi, glasi mchana, glasi jioni, kwa siku 3. Siku ya kwanza tu ukinywa, utatoa haja ndogo kwa wingi. Tumeelewana sawa sawa? Usiogope, usije ukafikiria una sukari, ndio unatoa sumu kwenye mwili. Lakini kwa watu wenye unene, kwa mfano mtu ana, kuna baadhi yetu sisi tuna nyama Unakuwa mnene afu unakuwa na manyama nyama, nimeeleweka sawa sawa? Yaani ni mafuta, cholesterol zimerundikana. Utaharisha kidogo Usiogope, ndio unaondoa nini? Uchafu. Na njia ya kukata ukichoka ile kuharisha, kunywa maji baridi tu. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Yaani unapiga maji baridi tu glasi yako moja au mbili, khalas umekatia hapo. Ndio shughuli yenyewe imeisha tena hivyo. Kwa hiyo ni dawa muhimu kuliko kitu chochote. Lakini dawa hii inasaidia kuondoa sumu mwilini, ambayo hii sumu ya uric acid ndiyo mbolea ya maradhi yote katika mwili. Kwa hivyo nawashaurini Waislamu, mimea hii muitumie kwa wingi kwa faida yenu. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Pakiti ya kila pakiti moja inauza shilingi 2500. Mtatuia radhi. Maana mimea yenyewe ghali na mingine ndo nimerudi nayo mheshimiwa. Sasa kwa faida yenu tumeichanganya, maana imepanda ndege, lazima tuambizane ukweli. Mimea imepanda ndege hii. Pakiti moja tu shilingi 2500. Mwenye uwezo wa 2 3, wallahi na kuapieni, niko kwenye mimbari mahala aliposimama Mtume. Mwenye kuondoa uric acid katika mwili ndo mwenye mwili salama. Na kuapia ikiwa sumu itakwisha vizuri kwenye mwili, una garantia mwaka mmoja kutokuugua ugonjwa wa maambukizi. Garanti 1 year huugui ugonjwa wa maambukizi. Huyo mdudu atastawi wapi? Akiingia anakutana na askari wako gado, vijana wanasema, lakini hakuna uric acid ya kujivinjari ili aweze kukuathiri. Tumeelewana sawa sawa? Kwa bahati mbaya sana paketi ziko chache, lakini inshallah kwa wale watakaopenda, tukitoka nje huko mtaelekezwa, mtaona tu mahala yupo shehe mmoja kakaa, basi mtazipata. Tuseme inshallah. Lakini la mwisho nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa msikiti walionipa fursa ya kukaa hapa na kuzungumza nanyi. Naomba mkae, nataka nisome dua. Si unajua dua ya haji siku ya 40 na kwa makuburi, au umesahau? Na mimi sina dhambi sasa hivi, hebu kaeni kwanza. Hii, yani mimi itikadi ya sina dhambi, sina shaka kabisa. Kama nyi wenzangu mna mashaka nyie tu, mimi sina shaka. Mimi sina shaka, mimi sina dhambi bwana. Labda nitengeneze juzi nakwambia. Lakini mimi nimeshuka airport mpya, mpya kweli kweli. Sasa hata kama zitakuwa ndogo ndogo 2 3 nimetengeneza juzi, zitafanana na yule hazijafutika kabisa jamani. Hazifanani bwana. Kwa hivyo inshallah msiwe na haraka ya kwenda, hizo pakiti mtapata. Mwenye uwezo wa kutaka 3, 4, 5 atanunua. Lakini pia kabla ya dua tuna mikanda hapa ya historia ya Christmas. Christmas sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Izipo DVD nzuri sana. Nimeeleza kwa kina mimi. Christmas ni neno la Kigiriki, la Kilatini. X M A S, Xmas. Maneno haya kwa Kiingereza yanaandikwa C H R I S T M A S. Maneno haya Christmas ni maneno ya Kilatini yenye maana ya X namba 10 na masi ni meza, kwa sababu X kwa Kirumi ni 10. Moja Warumi wanaandika mstari, mbili wanaandika mstari miwili, tatu wanaandika mstari mitatu, nne wanaandika V moja kushoto, tano wanaandika V, sita wanaandika V moja na kuja kulia, saba wanaandika V moja moja mbili kulia, nane wanaandika V afu moja moja tatu zinakuja kulia, tisa wanaandika X moja inakuja kushoto na 10 wanaandika X kwa Kirumi, si ndio hivyo?
Kwa hiyo X maana yake ni namba ngapi kwa Kirumi? Kwa hiyo Xmas maana yake ni meza ya watu 10. Kina nani hao? Christmas maana yake ni meza ya watu wangapi? Kina nani hao? Sio kina Sheikh Kishki. Usije ukasema na Baba Mashendo aloandaa sikukuu. Maaskofu wa Germany, Italy, France, Spain, Portugal, England, Switzerland, Erul, Ostrogo na Vogats. Ngapi hizo? 10. Wanatisha sana hao jamaa. Walikaa wapi? Walikaa katika mji wa Nisea katika nchi ya Uturuki. Tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 321. Walikuwa maaskofu 318 wakidiskasi mambo 11 ya kudestroy Uislamu miaka 211 kabla ya kuzaliwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia watu wanapanga miaka, wanapanga tukio la kuharibu jambo hata mtu wenyewe hajazaliwa. Wameona ishara tu kwenye vitabu, anasema tunatengeneza mazingira ya kubomoa. Wamefanikiwa hawajafanikiwa? Wamefanikiwa. Muhammad kaja na Christmas ipo na watu wanatuna misuli kabisa, sio kazaliwa wapi sasa? Juzi kasema mheshimiwa askofu, watu wasema baba kasema kweli. Mimi nakumbuka mwaka 95 nilipotoa mada kwa mara ya kwanza Christmas ya kuzaliwa Yesu ilikuwa mwisho wa lami Gongo la Mboto. Wallahi na hapa mwanajeshi mmoja alinoa panga katika lami anasema naua mtu anayesema Christmas sio kuzaliwa. Tarehe 26 ilikuwa Jumapili, gazeti la Mzalendo wakati ule la Chama cha Mapinduzi likatoa katika front page Christmas sio kuzaliwa Yesu. Nilifarijika hiyo mwaka 95. Leo karibu miaka 10 na kitu imepita. Mada hii naitoa kwa mara ya kwanza Tanzania. Kuna watu walikuwa wananiona kama ninatoa mdomoni. Siku hizi alhamdulillah imeenea kila kona. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuseme inshallah. Kwa hivyo CD zile zipo pale na Waislamu mtazipata. Lakini pia jambo la mwisho kabla sijaomba dua, niombeeni dua pia na nyie. Mungu akijalia mwezi wa kwanza na kusudia kufanya uzinduzi. Tuseme inshallah. Sheikh Kishki nataka kuzindua sasa. Mwaka 96 2006 mwezi wa 12 nilizindua. Mzee Mwinyi alikuwa mgeni rasmi, tulimuita mpaka waziri mkuu aliyetutoka, nani aliyepita. Alhamdulillah. Nani yule? Sumaye Lowassa, sio Sumaye, Lowassa tulimwalika pale. Kina Mbatia nani wote walikuja. Nilizindua kitabu na CD niliyoita Ubora wa Qur'ani katika zama za sayansi na teknolojia. Sasa nataka kuzindua kitabu na CD inayoitwa Miujiza ya Mwenyezi Mungu katika lengo la uumbaji. Yaani nini lengo la Mwenyezi Mungu katika uumbaji? Ni miujiza tu ya kuonyesha uwepo wake. Hapo nitazungumzia viumbe 7 vilivyoumbwa na Mungu ambavyo kwavyo ni muujiza ulimwenguni, lakini vimetajwa na Qur'ani tu, habari zake kubwa. Tuseme inshallah. Itakuwa ni DVD Mungu akijalia, itakuwa na kitabu na Waislamu mtastarehe kweli kweli. Imetengenezwa kwa mtindo wa documentary. Mungu akijalia, wakati huo mtapata ladha kubwa sana, ladha ya kutosha, na nafanya jitihada ikiwezekana nikafanyia Diamond. Inshallah, madhali leo nimepata kuswali hapa, naanza kumtusha mzigo imamu. Imamu, ukumbi utafanyaje? Utakaa na wazee wenzako, utasema nao. Mi ukumbi tu, msinipe mihela, mnikodie ukumbi mimi nikafanye vitu vyangu. Nyinyi mnasemaje Waislamu? Maana uzinduzi wa mwaka 2006 mnaukumbuka vizuri. Waliokuja pale kwa mara ya kwanza ndio ilikuwa shughuli ya Kiislamu iliyojaza parking ya Diamond Jubilee, magari yakawa hayana pa kupaki. Uongo kweli? Vitu vilikuwa vya kufa mtu pale. Nilikunguta vitu mpaka Mwinyi akawa ananiita profesa mpaka tunamaliza. Profesa hawa, maprofesa hawa, maprofesa hawa, mko wapi maprofesa? Yaani anajua mi profesa, kumbe hata la saba sikumaliza. Mimi mabwana la saba sikumaliza, lakini kwa sababu nimekaa kwenye madrasa ya Mtume, kwenye jamvi la Sheikh Kishki kidogo tu, mimi naamini kidogo tunatisha. Nyinyi mnasemaje? Sasa mimi mwanafunzi hivi, walimu wakoje hapo sasa? Kwa hivyo habari ndio hiyo, inshallah Mungu akijalia mwaka huu unaoanza katika kalenda ya uongo, maana Januari mpaka Desemba pia sio mwaka, uongo mtupu. From January to December miungu 12 ya Kirumi katika miungu 366. Ukisema Januari ni neno linatokana na neno Janus, jina la Mungu mwanamme kinyago mwenye sura mbili, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele, anaabudiwa siku 31. Mke wake anaitwa Februata, Mungu mwanamke anakwenda hedhi siku 3. Ndio maana Januari na siku 21, 31, Februari na siku 28. 28 toa 31 toa 28 zinabakia ngapi? 3. Mungu Februata haendi hedhi kama wanawake wengine. Uongo mtupu. Anayesema Januari na Februari Mungu mwezi, mnitafutie mimi profesa wa historia wa Kiislamu namtaka. Tena siku hizi nimeongezeka jina, naitwa Alhaji Dr. Sule. Ha? Sheikh Kishki au hapo vipi hapo?
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeongezeka ongezeka jina kidogo. Mungu Bwana neema zake, eti na mimi naye Alhaji. Alhamdulillah. Mungu Bwana anatisha sana. Wallahi uhija wito Bwana. Mungu kaniita mie pangu pakavu tia mchuzi, sina thamani yoyote mie. Kawaacha watu wa maana kuliko mimi. Basi Mungu kaniita tu Bwana kwa mapenzi yake. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu na nafasi iliyobaki niutumikie uhai wangu kwa ajili yake sana kuliko kitu chochote. Maana mimi naamini uhai niliobakiza ni mdogo kuliko nilioutumia. Moja mambo niliyoyasema katika kaburi ya Mtume Raudha pale kwenye sijda, nilimwambia Mwenyezi Mungu nife na umri wa miaka 63. Nimemuomba Mungu hivyo. Yaani natamani kufa kama huyo alolala pembeni yangu. Umri huo na mimi nautaka nifie hapo hapo. Usizeeke sana nayo mtihani. Sina maana wazee wasiwepo, wazee muwepo nyinyi kwa sababu nyinyi dira. Lakini sisi tusikae sana, umri wetu mtihani, mikemikali kwenye mwili mingi, utakuja ufutu mambo yasiyokuwa, badala ya kufutu ukafyatua. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu Waislamu, nitafanya uzinduzi. Mungu akijalia hali itakapokuwa tayari, nitaongea na katibu wangu na vijana wangu, mtafahamu. Na alhamdulillah pakiti zile za dawa mwenye uwezo wa 3 4 weka nyumbani. Watoto kama wanakunywa ile dawa katika mchanganyiko ulioelekezwa vizuri, unakinga malaria vya kutosha, mambo ya typhoid na vitu vingine vinaisha. Sasa kilichobaki inshallah tuombe dua, lakini naomba Sheikh Nurdini uongoze sura ambazo unaona kwazo tukisoma, na baada ya kuzisoma hizo inshallah kila mtu atie nia, alafu tunyanyue mikono pamoja tuombe dua. Kama nitakuwa nimefanya makosa mtaniwia radhi kama sio utaratibu wenu kuomba dua ya pamoja, lakini mimi naamini pia nia yangu nzuri tu, muiwe radhi nia yangu kama itakuwa imekwenda vibaya. Maana msije mkasema huyu shehe tena atuletea mpya hapa. Mimi nimefuata ile mambo ya Mus'ab bin Umair katika vita vya Uhud alipoomba dua na Saad bin Abi Waqqas. Unajua siku ile Mus'ab kabla ya kufa alimuomba Mungu amkate viungo vyake katika vita vile, sio mchezo. Sasa kuna habari kubwa hapa inshallah. Tusome tu dua ya pamoja, tusome angalau sura 1, 2, 3 za Qur'ani inshallah, alafu tuombe dua ya pamoja. Mtaniwia radhi lakini mabwana kama nitakuwa ninawaudhi mashekhe, maana mimi sio shehe mkubwa. Mambo yangu mimi ya kutengeneza tu. Linalonijia mbele madhali naona aliendi mbali sana na dini, basi ninalifanya. Mtaniwia radhi. Maana unajua ukikaa mbele ya mashehe wako miguu inatetemeka. Hivi hapa mimi zile ndevu za Sheikh Kishki zinazidi kunitia wasiwasi. Najiuliza si nishaharibu tena hapa, Mungu wangu, kesho siruhusiwi tena. Sheikh, ukitaka kunisema utanisema baadaye peke yangu. Inshallah. Naomba tusome ayati kursiyu moja, alam nashraha moja na surati Ikhlas tatu tu inshallah, alafu tumuombe dua. Kila mmoja kati yetu amwambie Mwenyezi Mungu haja yake, alafu tuombe dua pamoja. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillah. Mama, tuchuchumae basi angalau tuonyeshe adabu kwa Mwenyezi Mungu, tusije tukasimama kama mishumaa ya Pasaka Mungu akagoma dua yenyewe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya Rabbi, mikono yetu tumenyanyua. Mwenyezi Mungu, sisi tuyatakayo wewe wayajua. Ya Rabbi, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya majina yako matukufu yaliyotajwa ndani ya Qur'ani. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya utukufu wa majina yako yaliyotajwa ndani ya Injili. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya utukufu wa majina yako yaliyotajwa ndani ya Zabur. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya utukufu wa majina yako yaliyotajwa ndani ya Taurati. Hakika wewe Mwenyezi Mungu hakuna mola isipokuwa wewe. Ya Rabbi, wewe Mwenyezi Mungu ndiye muumba mbingu na ardhi, ndiye mola mwenye hiyo arshi tukufu. Ya Rabbi, uliye mola wa Alkaaba, Mwenyezi Mungu uliyemtuma Muhammad kwa haki kwetu kuwa nabii na mtume. Ya Rabbi, yeye aliyetutoa sisi katika giza la ujinga na kutuingiza katika nuru ya Uislamu. Ya Rabbi, hakuna mola mwingine aliyetufundisha na kutubashiria mtume huyo isipokuwa wewe ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, ya Allahu, tunakuomba Mwenyezi Mungu mwenye mashariki na Magharibi. Mwenyezi Mungu unayetomoza usiku katika mchana, Mwenyezi Mungu unautia mchana baada ya usiku, Mwenyezi Mungu uliyemweza juu ya kila jambo, hakika sisi dhiki zetu Mwenyezi Mungu azijua. Ya Rabbi, tujalie sisi kushikamana. Ya Rabbi, hakuna ugonjwa mkubwa unaotuuguza Waislamu wa Tanzania isipokuwa faraka. Ya Rabbi, hakuna ugonjwa mkubwa unaotuuguza Waislamu wa Tanzania isipokuwa faraka. Ya Rabbi, hakuna ugonjwa mkubwa unaotuuguza Waislamu wa Tanzania isipokuwa faraka. Ya Rabbi, usizifarikishe nyoyo zetu isipokuwa kwa sababu za haki. Ya Rabbi, tuunganishe sisi kutokana na kila la kheri. Ya Rabbi, utuunganishe sisi na kutuepusha kutokana na kila la shari. Ya Rabbi, usitufanye sisi wenye kutengana Waislamu wa Tanzania. Ya Rabbi, tushikamanishe tuweze kushikamana katika kamba yako na kuipigania dini yako kwa haki. Ya Rabbi, kila mmoja athamini mchango wa mwenzake katika Uislamu juu ya kuipigania dini yako. Ya Rabbi, hakuna anayeombwa isipokuwa wewe ya Rabbal Alamin. Hakika sisi ni wasafiri tunaosafiri jahazi moja katika dini ya imani yako ya Uislamu. Ya Rabbi, maimamu wape nguvu ya kufanya kazi katika kuziongoza nyoyo za Waislamu. Ya Rabbi, walimu wa madarasa wape nguvu na mshikamano katika kuzikunjua nyoyo za Waislamu. Ya Rabbi, mashehe wape uwezo wa kuzipa ilmu nyoyo za Waislamu. Ya Rabbi, wahadhiri wape nguvu ya kuwalingania makafiri kuwaingiza katika Uislamu. Ya Rabbi, tufanye sisi wote tuwe kitu kimoja. Ya Rabbi, matajiri wa Kiislamu wape nguvu kusaidia mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ya Rabbal Alamin, maskini wape moyo wa kuwapenda viongozi wa dini na wenye kuifuata dini kwa ajili ya Uislamu wako. Ya Rabbi, tufanye sisi sote kuwa kitu kimoja. Ya Rabbi, tusifarakane kama ambavyo Ibilisi amepanga kutufarakanisha ili tuweze kupotea katika njia yako. Ya Rabbi, tunyooshe na tuongoze katika njia ya haki ili tuweze kuwa kitu kimoja, tupiganie dini yako. Ya Rabbi, tulipe sisi malipo makubwa kwa mfano wa malipo uliolipa maswahaba zako. Ya Rabbi, usitulipe sisi malipo mabaya makubwa kwa mfano uliolipa maswahaba wanafiki waliokuwa wakati wa maswahaba, wakati wa mtume wako. Ya Rabbi, hakika wewe Mwenyezi Mungu ni muumba mbingu na ardhi, wewe ndiye muweza juu ya kila jambo. Ya Rabbi, sisi ni waja wako, tuna udhaifu mwingi katika imani zetu. Ya Rabbi, ukitazama makosa yetu hutatuangalia na kuzipokea dua zetu. Ya Rabbi, makosa yetu ni tone dogo mbele ya rehema zako kwa utukufu wako ya Rabbal Alamina. Ya Rabbi, hakika sisi hatuna uwezo wa kuishinda ila na nguvu ya Ibilisi isipokuwa kwa msaada wako. Ya Rabbi, hakika sisi tumefanya mengi ya kukuasi wewe Mwenyezi Mungu, umeyaona. Yaliyo asiri ya Rabbi sisi tumekukosea, yaliyo dhahiri ya Rabbi sisi tumekukosea. Ikiwa utatuhukumu kwa makosa yetu hayo Mwenyezi Mungu, hatutakuwa na kutulinda isipokuwa wewe ya Rabbal Alamina. Ya Rabbi, tunakuomba tuingize katika rehema yako. Ya Rabbi, ni nini makosa yetu mbele ya rehema zako? Ya Rabbi, hakika makosa yetu ni tone dogo mbele ya rehema zako. Wewe Mwenyezi Mungu uliwasamehe wengi katika majabari waliokukosea, ni nini makosa yetu sisi waja wako wadogo tuliye katika ummati Muhammad? Tunakuomba sisi tusamehe waja wako ya Rabbi, tuongoze sisi katika njia iliyonyooka, utushikamanishe katika nuru ya kamba ya njia yako ya Uislamu ya Rabbal Alamina. Utujalie sisi tuwe vipenzi wa moyo na nafsi na miili mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tufanye kazi alizozifanya Mtume kwa vitendo na tukupende wewe kwa imani ya yakini kwa miili na nafsi zetu. Ya Rabbi, tusiwe tunakupenda katika miili yetu na tunakuchukia katika nafsi zetu, bali tukupende katika miili yetu na nafsi zetu pia zithibitishe mapenzi yetu. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tupende sisi kwa mfano ulivyowapenda mitume wako. Ya Rabbi, tupende sisi kwa mfano ulivyowapenda masahaba wako. Ya Rabbi, tupende sisi kwa mfano ulivyopenda manabii wako na waja wako wema ya Rabbal Alamina. Ya Rabbi, hakika sisi tuna vizazi tumevizana vimekaa katika nchi iliyoharibika kimaadili. Ya Rabbi, watoto wetu wasiponusuriwa na nusura yako atapotea ya Rabbal Alamina, na hakuna mlezi anaelea nafsi za watu isipokuwa wewe. Ya Rabbi, wewe mwenye kuzifinyanga nafsi kwenye matumbo na zinapotembea katika ardhi. Ya Rabbi, tufinyangie nafsi za watoto wetu kuiendea haki, na tufinyange nafsi zetu pia kuziendea haki. Ya Rabbi, tulelee watoto wetu kwa malezi yaliyo bora uliowalelea mitume wako na manabii wako. Ya Rabbi, usitulelee watoto wetu na nafsi zetu kwa mfano ya nafsi za watu wabaya zilivyolelewa na Ibilisi maluuni. Ya Rabbal Alamin, hakuna muombo isipokuwa wewe.